Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla al-iftar, ndugu yangu, pata fursa kidogo uweze kufikiria. Namwomba Allah tabaraka taala ajalie maneno yetu haya katika mema yetu siku ya Kiyama. Leo tuko tarehe 15, tumeugawa mwezi kati kwa kati. Yafaa kabisa kufanya tathmini. Halafu ukishafanya tathmini uangalie kama utakuwa ukutimia malengo, zilizobaki 15 ndio sio mchezo yani. Watu wanasema ni ile mbio kwa mbio. Kama utakuwa umefikia, basi huku ni kwa ziada, unatakiwa pia kukandamiza nafsi yako. Nafsi yako. Ndugu yangu, kuna upande mmoja napenda sana niuzungumze, upande ambao tumeghafilika nao, bali wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakiutumia upande huu kukuza na kuziamsha tena imani za kwao kuweza kumwabudu Allah tabaraka wa taala, upeo wa kumwabudu, upande wa wale wenzetu waliotutoka katika uso huu wa dunia. Tulikuwa na wenzetu wengi ambao tulizoea Ramadhani kama hizi tunakuwa nao, kina Sheikh Amrani Kilemile kwa mfano katika nchi ya Tanzania na wengineo katika mashekhe zetu wakubwa. Lakini pia tuna wazazi wetu, mama zetu waliotutoka na baba zetu wengine wametutoka. Tuna ndugu zetu wa karibu ambao tulikuwa nao wametutoka. Hawa wameondoka katika maisha ya dunia, wapo katika maisha ya barzakh, wako sehemu wanasubiri kuhesabiwa. Kabla ya iftar, ndugu yangu, hivi ni lini ulipata fursa ya kutembelea makaburini? Ukatembea makaburini, tena kaburi la mtu unayemjua, rafiki yako, mwandani wako, mtu wako wa karibu, kisha ukatakhayal, ukaleta fikra, ukavuta kwamba nilikuwa naye tarehe kama ya leo 15, nakumbuka huyu bwana tulikuwa mahala fulani na leo hayupo. Kilichomdhuru akaondoka ni nini? Kilichonisalimisha nikabaki ni nini? Hili ni swali muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku za mwishoni mwa uhai wake aliondoka siku moja, akamwacha na Aisha amelala, katoka kwenda zake kule katika makbara ya Baqi. Lakini na Aisha kumbe alimuona naye akamfuatilia. Alipofika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kuangalia, akasalimia watu wa kaburini, akawaambia wa inna insha Allah bikum lahiqun, na sisi tutakutana na nyinyi muda si mrefu. Akatulizana, akazungumza mambo mengi sana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam makaburini, kama ambavyo pia aliwahi kuzungumza kule katika Ghazwa Badri baada ya kukamatwa, kuuawa wale majababir wakorofi. Mtume aliwaongelesha wakati huo tayari jeshi limeshaandaliwa linarudi, akamfuata akimuita mtu na majina, ya fulani, je, umeyapata yale uliyoahidiwa? Fulani. Mpaka masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, unazungumza na ajisam, mili ambayo kwamba la ruha fi. Akawaambia wananisikia, wanachoshindwa ni kunijibu tu. Sasa haya tunaona katika aflamu mbalimbali ambazo watu wanaangalia, utakuta mtu anakwenda anazungumza na kaburi, anampa maneno yale, ni hisia ya maelezo ya nafsi yako ili kujihutubia wewe. Mwezi 15 huu pamoja na tathmini, au tarehe 15 hii pamoja na tathmini yale mengi tuliyofanya, ni wakati wako kutembelea makaburi. Tembelea kaburi ndugu yangu, ukirudi ukimkumbuka kipenzi mama yako, ukimkumbuka kipenzi babako, tena tafuta yule mtu wako wa karibu, na ukifika usijishughulishe na kitu kingine, rejesha fikra zako kwa yule mtu, ndio utamkumbuka vizuri. Kwanza utamwombea dua, lakini pili atakukumbusha kwamba anta rahil, wewe pia utasafiri wakati wowote. Atakukumbusha wewe ni mtarajiwa, kwa hiyo ufanye maandalizi. Inawezekana ukawa huyu aliyeondoka hata maandalizi ya kufanya, na wewe wajua. Sasa yafikirie sana maandalizi ya kwako wewe yatakuwa katika hali gani. Hizi zote ndugu yangu nakwambia, ili tufanye maandalizi ndugu yangu, kuanzia kesho kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, tarehe 16 Utoke kidogo utembelee vipenzi vyako katika sehemu za makaburi. Si kama wale wenzetu wanavyofanya, ukifika makaburini unawaomba, bali wewe ndio waombee dua na jaribu kukurubisha akili yako ili waweze kujuana nao. Ndugu yangu, nakupenda sana kwa ajili ya Allah. Tukutane hapo kesho tarehe 16. Wa ila liqa.